Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo wakati akizungumza na viongozi wanaowakilisha wananchi kutoka Bunge la Kenya walipofika kumtembelea ofisini kwake Vuga jijini Zanzibar. Amesema serikali ya awamu ya 8 imefungua milango yake kwa kuwakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza Zanzibar. Hivyo amewataka viongozi hao kuitumia fursa hiyo kwa kuwaeleza wananchi wa Kenya juu ya fursa zinazopatikana Zanzibar.
Ni sehemu salama. Zanzibar tuko tayari kuwapokea kwa ajili ya kuja kuwekeza, na tutawapa kila aina ya ushirikiano kwa lengo la kujenga uchumi wa nchi zetu mbili, baina ya Zanzibar ama Tanzania na Kenya.
Amefafanua kuwa viongozi wakuu wa nchi kati ya Tanzania na Kenya tayari wameshaonyesha nia njema ya ushirikiano mwema kwa raia wake, huku akisisitiza hakutakuwa na vikwazo vyovyote kwa watakaokuja kuwekeza Zanzibar.
Tumejiwekeza kwenye uchumi wa bluu, uchumi ambao unahusu sana bahari. Tunawakaribisheni. Tunajua mna watu wana uwezo mkubwa wa kuwekeza, waleteni Zanzibar waje wawekeze, na hakutakuwa na usumbufu wa aina yoyote.
Naye kiongozi msaidizi wa msafara wa bunge kutoka nchini Kenya, Mheshimiwa Musili Mawathe, amemweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar faraja walionayo juu ya hatua ambazo Zanzibar inaendelea kuzichukua katika kupambana na maradhi ya COVID-19. Akiwasilisha salamu za spika wa bunge la Kenya, kiongozi huyo amesema.
Ambaye Rais Suluhu kasema ya kwamba tuko na amekuja Kenya akapata uhuru na wa kufanya chochote yole ambayo tunafanya kibiashara, na hapa pia akatuletea sisi suluhu la yote ambayo yale yote ambayo tunahitaji.
Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.